Kuhusiana na Abrahamu na Mungu, utagundua kwamba kulikuwa na urafiki. Ibrahimu aliitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Na hata wakati fulani wana wa Israeli walipopitia mambo magumu, walipopitia mambo mazito, walipokuwa wanasongwa na adui zao, walipokuwa wanamwendea Mungu kumuomba awatoe katika ile shida, awavushe katika lile tatizo, walimkumbusha Mungu kwamba wao ni watoto wa nani, ni uzao wa nani, na huyu ambaye wao ni uzao wake, uhusiano wake na Mungu. Wanamwambia hivi ndivyo hawa wanavyokuja kutulipa watu. Na yamkini hata sisi wenyewe tunaweza tukajiuliza kwamba je, Yesu ni rafiki yangu kweli? Amen. Je, Yesu ni rafiki yangu? Tunapokwenda kulitafakari somo hili, kwanza kabisa ni muhimu kufahamu kwamba mahusiano yana viwango, mahusiano yana viwango. Kuna mahusiano ya kiwango cha kawaida, kuna mahusiano ya kiwango cha kati, lakini kuna mahusiano ya kiwango cha juu au cha ndani zaidi. Amen. Mahusiano hata katika hali tu ya kawaida, kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, huwa hayalingani, huwa hayafanani, viwango vyake huwa havifanani. Kuna mtu ambaye kiwango chako cha mahusiano na yeye, kiwango chako cha ushirika na yeye itakuwa ni kiwango cha kawaida tu, lakini kuna mwingine ambaye kiwango chako cha mahusiano na yeye itakuwa ni kiwango fulani cha hapo katikati, sio cha juu, sio cha chini. Lakini kuna mtu ambaye kiwango chako cha mahusiano na yeye itakuwa aidha kiwango cha juu sana au cha ndani, maanake kimevuka ile kawaida, kimeenda ndani zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Na vivyo hivyo kama ambavyo mahusiano yetu na mtu toka mtu mmoja kwenda mtu mwingine yanavyoweza kuwa na utofauti katika viwango hivyo, ndivyo ambavyo wakati mwingine tunatakiwa kujiuliza kwamba kiwango changu cha mahusiano na Yesu Kristo, kiwango changu cha mahusiano na Mungu aliyeniumba, je, ni kiwango cha kawaida tu au ni kiwango cha kati tu au ni kiwango ambacho naweza kusema kwamba ni kiwango cha juu au ni kiwango cha ndani? Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya kuingia ndani ya somo hili, tusome maandiko kama mawili. Andiko la kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18, Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Nitasoma Mwanzo 18 mstari wa 16 mpaka 18. Biblia inasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Abrahamu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akasema, je, nimfiche Abrahamu jambo ambalo ninataka kulifanya? Ikiwa Abrahamu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Tuangalie pointi yetu kwenye mstari wa 17. Bwana akasema, je, nimfiche Abrahamu jambo ambalo ninataka kulifanya? Amen. Kwa nini anajiuliza swali hilo? Tuangalie andiko lingine sasa kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 15 na mstari wa 15. Yohana 15:15, mstari rahisi kukumbuka. Yohana sura ya 15 na mstari wa 15. Yohana sura ya 15 na mstari wa 15, Biblia inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Bwana Yesu apewe sifa. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Mtumwa hajui analofanya bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa lugha nyingine, hakuna kitu ambacho nimewaficha. Nimewaambia kila kitu, nimewajulisha kila kitu, kwa sababu ninyi kwangu sio watumwa, ni rafiki zangu. Na kiwango cha urafiki ni kiwango kilichovuka kiwango cha kawaida, ni kiwango kilichovuka kiwango cha kati, ni kiwango cha ndani, kwamba rafiki anaweza kukujua na rafiki unaweza kumjua. Rafiki unaweza kumjulisha yale ambayo hakuna mtu mwingine unaweza kumjulisha. Rafiki unaweza kumfunulia yote yaliyo moyoni mwako, kwa sababu rafiki ni zaidi. Biblia inataja urafiki wa Daudi na Yonathan kwamba ulipita urafiki wa undugu. Amen. Ulipita urafiki wa damu, ile tu ya kuzaliwa. Kwa hiyo hakuna ambacho Yonathan alificha kwa Daudi na hakuna ambacho Daudi alificha kwa Yonathan. Amen. Sasa kutokana na kiwango cha mahusiano kati ya Mungu na Abrahamu, Mungu anasema, je, nimfiche Abrahamu jambo ambalo ninataka kwenda kulifanya, ikiwa ninamjua kwamba kupitia yeye mataifa yote ya duniani yatabarikiwa? Lakini ukisoma habari vizuri kuhusiana na Abrahamu na Mungu, utagundua kwamba kulikuwa na urafiki. Ibrahimu aliitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Na hata wakati fulani wana wa Israeli walipopitia mambo magumu, walipopitia mambo mazito, walipokuwa wanasongwa na adui zao, walipokuwa wanamwendea Mungu kumuomba awatoe katika ile shida, awavushe katika lile tatizo, walimkumbusha Mungu kwamba wao ni watoto wa nani, ni uzao wa nani, na huyu ambaye wao ni uzao wake, uhusiano wake na Mungu. Wanamwambia hivi ndivyo hawa wanavyokuja kutulipa. Watu ambao tulipotoka utumwani hukutuacha tuingie katika nchi yao, lakini wanakuja kutupiga, wanakuja kutuharibu sisi ambao ni uzao wa Ibrahimu rafiki yako. Amen. Kwa Mungu aliposikia sala hii kwamba kumbe wanaoguswa ni watoto wa rafiki yangu, kumbe ninayoguswa ni jamaa ya rafiki yangu, Mungu alishuka akawapigania wale watu na wakapata ushindi mkubwa sana pale, kinyume na matarajio ya adui. Lakini ushindi na kupiganiwa na kutetewa kwao kulitokana na uhusiano wa ndani kati ya baba yao na Mungu. Amen. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu alimficha Abrahamu. Mungu ana siri. Amen. Mungu ana siri. Ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 29, Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na mstari wa 29, mstari ambao ni rahisi vile vile kuukumbuka. Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Mambo ya siri ni ya Bwana. Na Daudi anaenda ndani kidogo, anasema siri za Bwana ziko kwao wamchao, kwamba siri za Mungu zimefunuliwa, zimewekwa wazi kwa wale wamchao, kwa wale walio washirika naye, kwa wale walio na uhusiano naye. Siri zake ameziweka wazi kwao. Sasa Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake anawaambia vile vile kwamba ninyi sikuwaita watumwa, ninyi kwangu sio watumwa, kwa sababu mtumwa hajui kabisa anachotenda bwana wake.
Mtumwa hajui kabisa analolikusudia bwana wake. Na kama kuna mambo ambayo mtumwa atalazimika kuyajua kutoka kwa bwana wake ni kwa sehemu ndogo. Amen. Ni kwa sehemu ndogo. Hawezi kujua kila kitu. Hawezi kuelewa kila kitu. Kama kuna mambo ambayo mtumwa atafunuliwa kutoka kwa bwana wake ni kwa sehemu ndogo, sio katika namna ya uwazi, sio katika namna ya kujua kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtumwa. Lakini rafiki hujua kila kitu. Rafiki huambiwa kila kitu. Rafiki huwekwa wazi kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna kiwango cha kawaida cha mahusiano ambacho inaweza kuwa ni salamu tu. Kuna kiwango cha kawaida kabisa cha mahusiano. Kuna mtu ambaye uhusiano wako na wewe, ushirika wako na wewe unakomea tu kwenye salamu. Amen. Mkikutana hata kama utacheka, utatabasamu, lakini itakuwa ni katika hali ya salamu. Habari ya uzima, unaendeleaje? Familia haijambo. Na kuna mwingine haifikii huko, ni salamu tu fupi, kila mtu anaendelea na mambo yake. Amen. Lakini kuna kiwango cha kati ambacho ni mazungumzo ya kawaida. Amen. Kuna mtu ambaye uhusiano wako na yeye ni wa kiwango cha kati. Kwa hiyo mnaweza kuwa tu na mazungumzo ya kawaida. Mazungumzo ya kawaida ambayo hayakuhusu wewe kiundani wala hayamhusu wewe kiundani, yeye kiundani. Yanaweza yakawa ni mazungumzo tu ya kawaida, labda yanayofanana na mazingira mlioko kwa wakati huo, au yanayofanana na safari ambayo mnayo kwa wakati huo, au yanayofanana na mahali ambapo mmekaa kwa wakati huo. Kwa hiyo yakawa ni mazungumzo tu, aidha yanahusiana, tumekaa hapa tunakula chakula hiki kikoje, mazingira hapa yakoje, watu wa hapa wakoje, au tuko safarini, mwendo wa gari hili ukoje, watu tulioko kwenye gari tukoje. Yakawa ni mazungumzo tu ya kawaida, lakini hayagusi moja kwa moja undani wako wala hayagusi moja kwa moja undani wa huyu unayezungumza naye. Hicho ni kiwango cha kati. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ila kuna yale mahusiano ambayo ni ya ndani kabisa, ambayo sasa hakuna kufichana jambo. Hakuna kufichana jambo. Hata kama kuna jambo ambalo limekusumbua, hata kama kuna jambo ambalo umejaribu kulitafakari, umelikosea majibu, hujalipatia suluhisho, utakachokifanya ni kumtafuta rafiki yako. Na yule rafiki yako utamueleza, utamweka wazi, na wakati mwingine atakwambia kuwa huru, sema kila kitu. Na utasema kila kitu, utaweka wazi kila kitu, alafu yeye atajua namna ya kukushauri. Amen. Hiki ni kiwango cha ndani cha ushirika. Sasa uhusiano huu wa ndani, uhusiano huu ambao si wa kufichana jambo, ndio ambao Yesu alikuwa anatamani kuona kwa Petro. Amen. Ndio uhusiano ambao Yesu alikuwa anatamani kuona kwa Petro. Hebu tuangalie kitabu cha waraka, kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 21, ni sura ya mwisho kabisa katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 21, Yohana sura ya 21, tutasoma mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 17. Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 17. Biblia hapo inasema hivi. Biblia inazungumza hivi: Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Amen. Simoni wa Yohana, wewe unanipenda kweli kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika Kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Sasa katika mistari hii ya Biblia yetu maneno haya yanasomeka hivi, lakini katika Biblia ya asili ambayo ndio ilitumika kuleta tafsiri kadhaa za Biblia kwetu, mstari wa 15 mpaka mstari wa 17 wenyewe unatafsirika hivi: Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa ni rafiki yako. Amen. Unajua kwamba mimi ni rafiki yako. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa ni rafiki yako. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, u rafiki yangu? Amen. Simoni wa Yohana, wewe ni rafiki yangu kweli? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, u rafiki yangu. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa ni rafiki yako. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Amen. Yesu alikuwa anatafuta kiwango cha tofauti cha urafiki, kiwango cha tofauti cha uhusiano, kiwango kisichofanana na wale wengine. Na ndio maana anamuuliza Petro mara kadhaa kwamba hivi Simoni wa Yohana, wewe kweli unanipenda kuliko hawa? Maanake wote tumekaa hapa na wote mnasema mnanipenda, lakini yeye nitakayefunua siri zangu kwake, yeye nitakayemwamini, nataka kujua kiwango chake cha upendo kwangu. Je, kinatofautiana na cha wengine au ni kinafanana tu? Amen. Amen. Na sababu kubwa ya Yesu kuja na kumuuliza Petro maneno haya ni kwa sababu tangu mapema sana kabla ya Yesu kuondoka, alikuwa amempaka Petro mafuta, alikuwa amemchagua Petro katikati ya wale wengine na kumfanya kuwa nguzo wakati yeye atakapoondoka. Hata wakati fulani kulipokuwa na dhoruba, kulipokuwa na shida, Yesu akamwambia Petro kwamba nimemuona shetani akiwa amekasirika, akiwa ameghadhibika, na alikusudia kuwapepeta ninyi nyote kama ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Utakapoimarika waimarishe na ndugu zako. Amen. Ndani ya Petro Yesu alikusudia si tu kanisa lote lingesimama, lakini wale tenashara pia walitegemea sana msimamo wa Petro, walitegemea sana uimara wa Petro. Kwa Yesu anamwambia shetani amekusudia kuwapepeta ninyi kama ngano. Sijachukua muda kuwaombea wote, sijachukua muda kumwombea kila mmoja kwa jina lake, sijachukua muda kumtaja kila mtu, lakini nimekutaja wewe kipekee kwa Mungu, nimekuombea wewe kipekee kwa Mungu ili imani yako isitindike. Na pale utakapoimarika, pale utakapovuka kwenye huo msukosuko, pale utakapovuka kwenye hilo jaribu, waimarishe na ndugu zako. Amen. Amen. Sasa huyu aliyeombewa maombi maalum namna hiyo, huyu aliyetarajiwa kuwaimarisha ndugu zake, tena anaambiwa kwamba wewe ndiwe Petro. Tafsiri ya Petro ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huyu aliyeambiwa maneno hayo makubwa, huyu aliyepewa maelekezo hayo mazito, ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kuwashawishi wenzake kutoka kwenye kusudi walilopewa kurudi kwenye kazi yao ya awali. Amen. Angalia sasa kitabu cha Yohana hiyo hiyo sura ya 21, Yohana sura ya 21 mstari wa 3. Yohana 21 mstari wa 3. Biblia inasema Simoni Petro akawaambia, naenda kuvua samaki.
Tuseme wote, naenda kuvua samaki. Kwa nguvu zaidi kanisa, naenda kuvua samaki. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda katika mashua, ila usiku ule hawakupata kitu. Amen. Kumbuka Petro kabla ya wito, Petro kabla ya kukutana na Yesu alikuwa ni mvuvi wa samaki. Amen. Na Yesu anapomwita Petro amemkuta kwenye uvuvi wa samaki. Akamwambia, nifuate. Tangu sasa nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Ninakupa kazi nyingine ya kwenda kuvua, lakini safari hii hautavua samaki, utavua watu. Ndivyo Yesu anamwambia mapema sana alipokuwa anamuita. Na Yesu akatumia muda wake wote kuwekeza kusudi kuu la maono ndani ya Petro, kuwekeza kusudi kuu la kuja kwake ndani ya Petro. Hata akamwombea maalum kuliko wengine, lakini huyu amekuwa wa kwanza kusimama baada ya Yesu kuondoka. Yesu ameondoka, maisha yamekuwa magumu, walizoea hali ikiwa mbaya. Yesu anachukua mikate michache wanakula. Walizoea, Petro alizoea akiishiwa kodi, anamwendea Yesu, anamwambia sina kodi. Yesu anamwambia kavue samaki, atakayezuka kwanza panua kinywa chake, utakutemo shekeli, kalipe kodi yako na yangu. Alizoea maisha ya namna hiyo. Sasa Yesu ameondoka, hakuna tena wa kubadilisha mikate mitano itoshe kuliwa na maelfu ya watu. Hakuna tena wa kuwalipia kodi. Na katika mji ule wako wanaowazomea kwamba mlimtegemea Yesu, sasa yuko wapi? Amewaacha, ameondoka. Amewaacha katika mazingira gani? Hajawafungulia hata mradi, hajawakabidhi hata kwa mfalme kwamba sasa muwe mnapata posho maalum kutoka kwa mfalme, lakini ameondoka. Na kwa aibu saizi hamna cha kufanya, mmejifungia tu gorofani, mmejificha, mmejificha, hamna lolote. Petro alipoangalia hayo maisha, Petro alipoangalia hiyo hali, akasahau kabisa ya kwamba aliwahi kukaa na Yesu ambaye alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji. Akasahau kabisa kwamba aliwahi kukaa na Yesu ambaye alikuwa na uwezo wa kuwafanya vipofu kuona. Akasahau kabisa kwamba aliwahi kukaa na Yesu ambaye aliweza kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Huyo ambaye ameombewa kwa mzigo, huyo ambaye ameombewa maalum, mawazo anayokuja nayo kwamba naenda kuvua samaki. Tena hajaje kwamba wafanye mjadala kwamba jamani, hebu tukae tuangalie hali ikoje sasa, tunafanyaje maisha haya. Amekuja na maamuzi kwamba mimi naenda kuvua samaki. Na wenzake nao wakamwambia sawa, na sisi tunakwenda kuvua samaki pamoja na wewe. Wakaacha kazi, wakaacha kila kitu hapo, wote wakaenda ziwani. Wako kule ziwani, Petro amesahau kabisa kwamba yeye ni mtume. Petro amesahau kabisa kwamba yeye ni tenashara. Petro amesahau kabisa kwamba alitakiwa kuwaimarisha ndugu zake. Biblia inaonyesha wazi, kusoma huko mbele utaona Yesu anakuja, anawakuta wako ufukweni huko, wametaabika usiku kucha, hawajapata kitu, na Petro yuko uchi wa nyama. Yuko uchi wa nyama. Yesu akaanza kuongea pale. Alipoanza kuongea, Biblia inasema Petro alipotambua kwamba ni Bwana, akajitupa kwenye chombo, akajitupa kwenye maji, maana alikuwa uchi. Sasa huyo ambaye Yesu alimtegemea, Yesu anawaambia okay, mna njaa, tuna njaa. Tumefanya kazi hatujapata chochote bwana. Tuko watu hapa tunataabika. Akamwambia basi tupeni jarife upande wa pili. Wakatupa jarife upande wa pili. Baada ya kutupa jarife wakapata samaki wengi. Petro akakumbuka, akasema hili neno nani aliwahi kuniambia na matokeo yakawa hivi? Akajua Huyu aliyepo katikati yetu ni Bwana. Akajitupa kwenye maji. Na Yesu hajasema chochote. Wameenda, wameandaa samaki, wameandaa mkate, wakala, wakashiba. Petro sijui hata kama alikula kwa raha jioni, sijui hata kama alikula kwa changamko wakati ule. Wamekula, wamemaliza. Yesu anaanza kumuuliza Petro, Petro, wewe ni rafiki yangu? Unanipenda kuliko hawa? Sasa Bwana, najua maisha tu, lakini unajua mimi nakupenda. Kweli? Chunga basi kondoo wangu. Mara ya pili tena, Petro, kweli kabisa unanipenda kuliko hawa? Sawa, najua mimi ni rafiki yako, yachunga kondoo wangu. Mara ya tatu anamuuliza Petro, kweli wewe ni rafiki yangu? Wewe ni rafiki yangu? Kwa nini anamuuliza haya maswali yote? Kwa sababu kiko kipimo cha urafiki. Amen. Angalia Yohana sura ile ya 15 uone kipimo cha urafiki kikoje. Kipimo cha urafiki, yule ambaye uhusiano wako na yeye ni wa kina koje. Angalia Yohana sura 15 na mstari wa 14. Yohana 15 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: ninyi mmekuwa rafiki zangu. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Amen. Ninyi mmekuwa rafiki zangu. Ninyi mmekuwa, kumbuka huyu anayekuuliza leo kwamba je, wewe ni rafiki yangu, yeye ni Bwana. Amen. Mwambie jirani yako yeye ni Bwana. Mwambie kwa nguvu, yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Tena sio Bwana wa kawaida, ni Bwana wa mabwana. Na mfalme anao watu wa kujitosheleza. Lakini kipimo cha uhusiano wako na yeye hakipimi tu kwa jinsi unavyompigisha story na kucheka. Anakipima kwenye utayari wa kutenda lile analokuamuru. Amen. Ndipo anapopimia kwamba yeye na Biblia hapa haizungumzi tu kwamba yale ni waambiayo. Kuambiwa ni kitu cha kawaida, kuambiwa ni kitu kingine na kuamriwa ni kitu kingine. Amen. Kuambiwa ni kitu kingine na kuamriwa ni kitu kingine. Sasa hapa hasemi kwamba nililowaambia ni waamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda yale ni waamuruyo. Yale nayowaamuru kutenda, mnapoyatenda, kule kutenda ndiko kuna maintain urafiki wetu, ndiko kunatengeneza urafiki wetu, ndiko kuna ufanya urafiki wetu uendelee kudumu na kuwepo hatua hadi hatua. Lakini kama hamtendi ni waamuruyo, kama hamfanyi ninayowaagiza, mmetoka kwenye urafiki. Na akisha kuja sasa, anakuja, na ndio maana Petro anapoulizwa maswali haya, Petro anakuwa mnyonge, anakuwa mnyonge. Ni sawa na wewe umetoka nyumbani kwako, umeacha maagizo kwa mtoto wako kwamba nikija nikute viatu vyangu vimepigwa kiwi, nikija nikute hapa pamefagiliwa, nikija nikute maua haya yamelimiwa. Alafu narudi unakuta viatu vyako viko vile vile, havijaoshwa, havijafanywa chochote. Pale uliposema pasafishwa hapajasafishwa, uliposema palimwe hapajalimwa. Unapomwita huyu mtoto kwamba hivi kweli mimi ni mzazi wako, huyu mtoto anakuwa mnyonge. Amen. Anakuwa mnyonge. Kwa nini anakuwa mnyonge? Kwa sababu anajua kiini cha swali. Swali hili linaloulizwa kiini chake ni nini? Ni kwa sababu sikufanya niliyoamriwa kufanya. Sasa nikijibu ndio kwamba ni mzazi wangu, sasa mbona hukufanya niliyokuambia?
Amen. Mbona hukufanya? Kama kweli mimi ni mzazi wako, mimi ni baba yako, mimi ni mama yako, alafu hufanyi ninachokuambia kufanya, huo uhusiano wa baba na mwana, huo uhusiano wa mama na mwana unatoka wapi hapa? Kwa sababu kama ni mwanangu ungefanya nayo kuambia, lakini kama hufanyi nayo kuambia, kama hufanyi nayo kuamuru, unataka kuniambia kwamba wewe sio mwanangu. Labda kuna mwingine ambaye unaweza kumsikiliza, labda kuna mwingine ambaye akikwambia unaweza kufuata. Sasa hiki ndicho ambacho Yesu anapotuuliza swali hili jioni ya leo, anakuwa anakipima ndani yetu. Amen. Kama wewe ni rafiki yangu, kama wewe ni rafiki yangu, mbona hutendi ni kuamuruyo? Ni mangapi nimekwambia utende? Muulize jirani yako, ni mangapi umeambiwa utende? Muulize tena, ni mangapi umeambiwa utende? Yamkini bwana wako amekwambia kuomba, alafu uombe. Yamkini bwana wako amekwambia kwamba hakikisha kwamba katika maisha yako na katika yote unayoyafanya usisahau kunizalia matunda. Usisahau kunizalia matunda. Nimekuokoa, nimekuita. Wito niliokuitia, moja ni wito mtakatifu, wito wa kufanana na mimi katika mwenendo na tabia, lakini wito wa kuwafanya wengine wanijue mimi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa wewe kama rafiki yangu unayejua mapenzi ya Bwana wako, unayejua matakwa ya Bwana wako, mbona hutendi ninayokuamuru? Wewe ni rafiki yangu kweli? Hapo lazima uinamishe kichwa, si ndio? Lazima ufanye nini? Uinamishe kichwa. Na kuinamisha kichwa ni kule kuinamisha kichwa kwa aibu, ni kule kuinamisha kichwa kwa kuona aibu, kwa kuona fedheha. Maana Biblia inasema na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake. Mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ukiona mtumwa amefikia kiwango cha kuyajua mapenzi ya bwana wake, basi huyo alishatoka kwenye kiwango cha utumwa, ni rafiki. Alijulishwa yote, aliambiwa yote. Amen. Na ndio maana Yesu akaamua kutengeneza kiwango hicho, kwa sababu kama angetuacha tu katika namna ya kufichwa, katika namna ya kutokujua mengi yahusuyo ufalme, yahusuyo mapenzi yake, katika kila jambo tungekuwa tunamlaumu, hili hukuniambia, ulituficha. Na ndio maana kila wakati ilipotokea somo limezalisha maswali, na Petro akauliza maswali, yale maswali majibu yake yalizaa somo. Amen. Yalizaa somo. Na lile somo unakuta sasa ni somo lenye kina cha ndani zaidi. Ni somo lenye kina cha ndani zaidi. Wanayoyajua hawa ambao maswali waliouliza yamezaa somo ni tofauti na kile ambacho kilifundishwa kule, ambacho hakikueleweka, wale watu wakahifadhi mioyoni mwao, wamekuja wamekaa, wanaanza kumuuliza Yesu, pale ulimaanisha nini? Amen. Mlimaanisha nini ulipokuwa unazungumza habari za mpanzi? Akawaambia, na nyinyi bado hamjui tu siri za ufalme, bado hamuelewi. Hamuelewi. Mara ngapi nimekuwa nikizungumza haya mambo? Yule mpanzi ni nani? Ile mbegu ni nini? Udongo ni nini? Akaanza kufafanua pale kwamba udongo ni moyo, mpanzi neno, ile mbegu ni neno la Mungu. Amen. Kwamba huyu ametoka sasa, huyu hapa maana yake ni hii, kwa sababu huyu amesikia lakini akapokea, lakini kwa sababu ya 1 2 3 akashindwa kuwa hivi. Kwa hiyo wanafunzi wakaelewa kwa upana, wakaelewa kwa undani kwamba nini kinatokea pale ambapo watalipokea neno alafu wasilitendee kazi, kwamba wanafananishwa na nini kulingana na fundisho ambalo Yesu amelifundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokuwa tunajiuliza sisi wenyewe sasa kwamba Mungu anatuuliza, lakini Tokea hapo tunajiuliza sisi wenyewe. Tunapokuwa tunajiuliza sisi wenyewe sasa kwamba hivi kweli mimi ni rafiki wa Yesu? Sasa majibu yatokane na vitendo. Amen. Kwamba mimi sio rafiki yake Yesu, nafikiri mimi sio rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu yote ulioniamuru kutenda sijatenda. Atakuuliza una mpango gani sasa? Una mpango wa kuishia tu hapo au kuna hatua nyingine ya ziada unataka kuchukua? Sasa nimedhamiria nataka kutenda. Nikusaidieje? Amen. Nikusaidieje? Kwa nini mwanzo ulishindwa na sasa umedhamiria kutenda? Una uhakika gani kwamba utatenda ikiwa mwanzo hukutenda? Unataka msaada gani sasa kutoka kwangu? Hapo ndipo mtazungumza. Utaeleza ulicho nacho, utaeleza usicho nacho, utaeleza jinsi ambavyo ni kweli hata haya majibu niliyokupa safari hii ni kwa sababu tu nimeogopa kukwambia sitendi, lakini sidhani kama ndani yangu kuna nguvu za kutenda, ila nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji uwezesho wako, uniwezeshe kwenda kuyatenda haya, uniwezeshe kwenda kuyaishi haya, ili utakapokuja usije tena katika namna hii ambayo nitaona aibu, ni uje katika namna ambayo nitafurahi nikishangilia. Wangapi waliwahi kuwa watoto? Uliwahi kuwa mtoto? Amen. Hebu niambie siku ambayo ulipewa maagizo nyumbani ya kufanya alafu ukayafanya. Na wazee wetu walikuwa wanatoka wanarudi jioni saa kama hizi na muda kwenda ndio wanarudi, si ndio? Hebu niambie ile siku ambayo ulifanya, kama ni vyombo uliosha vizuri, kama ni nyumba ulisafisha vizuri, kama ni hiki ulisafisha, kama ni wadogo zako uliwaangalia vizuri. Hebu niangalie, hebu niambie shauku uliyokuwa nayo ndani ya moyo wako kwamba sasa wazazi waje waone, waje waone leo sijawa yule wa kipindi kile, waone leo nilivyofanya. Una shauku. Hata wakati mwingine kama ulikuwa unalala mapema, hulali mapema kwa sababu unataka waje waone, wakupe pongezi. Amen.
Amen.
Sasa aliyetenda akishatenda akamaliza kwa uzuri na kwa ubora, ndio anaweza kuzungumza sasa kwenye ile neno la Ufunuo wa Yohana kwamba na uje Bwana, na uje Bwana, kwamba nimetenda yale yanipasayo kutenda, nimeshakuwa kwenye viwango vile ambavyo nimetakiwa kuwa. Sasa na uje, niko tayari kukuona Bwana wangu, niko tayari kukuona, niko tayari kukupokea, kwa sababu najua leo ukija hautanilaumu tena, leo ukija utanipongeza.
Amen.
Amina kanisa la Mungu.
Amina.
Amina kanisa la Mungu.
Amen.
Lakini kama hujatenda, kadiri masaa yanavyosogea na wakati wa kurudi wazazi umekaribia, ndivyo hofu inavyoongezeka ndani yako. Amen. Na kutengeneza ugonjwa wa dharura, ili wakija yamkini waseme kwamba naumwa ndio maana nimeshindwa kufanya hayo, ili tu kwa sababu najua hapa yamkini nikisema naumwa nitaponea bakora, sitapigwa. Unaenda kulala mapema, wanarudi unawasikia, lakini unajifanya umelala kwa sababu unajua nikiamka tu hapa maswali yanaanza na bakora zinafuata. Amen.
Amen.
Lakini aliyefanya, moyo wake umejaa changamko, moyo wake umejaa furaha, moyo wake umejaa shauku ya kurudi kwa wazazi wake. Kadiri masaa yanavyosogea ndivyo anavyozidi kufanya mambo kuwa bora zaidi. Hata kama kuna mambo ambayo wadogo zake watayaharibu pale, kadiri masaa yanavyoendelea anayafanya kuwa bora zaidi. Hata chombo fulani anakiweka kwenye mpangilio, anaweka kwenye mpangilio, huyu akifanya hivi anarekebisha, kwa sababu anajua saa imefika ya kuja kwa wazazi wangu. Oh, tukitenda yote kadiri tunavyojua kwamba saa imefika ya kuja kwa bwana harusi, saa imefika ya kuja kwa Yesu Kristo, saa imefika ya kurudi kwa mwana kondoo, saa imefika ya kuja kwa mwana wa Adamu. Hapa mwishoni tutafanya kuwa mambo bora zaidi, tutayafanya kuwa mazuri zaidi, tutatengeneza hata yale madogo madogo Kwa sababu tunajua saa ya kujiliwa kwetu imefikia, saa ya kujiliwa kwetu imekaribia, saa ya kujiliwa kwetu imekaribia. Lakini ukiona unajaa hofu, unajaa mashaka, unajaa wasiwasi, unajaa woga, kila ukisikia habari za Yesu kuja, kila ukisikia habari za parapanda kuja, oh, kabla ya ujio wa parapanda, ukiona hofu inajaa, kimbilia msalaba.
Amen.
Amen.
Amina.
Mwambie jirani yako, kimbilia msalaba. Ukifika pale mwambie Yesu, nadhani mimi sio rafiki yako, na ukija nitaaibika. Mshike jirani yako mkono, mwambie kuna kuaibika. Mwambie tena kwa nguvu, kuna kuaibika. Wakati amekuja mzazi anaanza kukukosoa pale, wewe ndio dada kweli? Dada ndio unafanya ujinga wa hivi? Tumekuachia wadogo zako, ona huyu hajaoga, huyu yukoje, huyu yukoje. Wewe ndio dada kweli? Wewe ndio kaka kweli? Wewe ndio unaweza kusema mimi ni mkubwa kweli kwa mazingira haya? Na wadogo zako wako pale, unaona nini? Aibu. Unaona aibu. Lakini mambo yakiwa mazuri, mzazi akija huko nje utasikia anaongea, oh, hii ndio raha ya kuzaa. Oh, mwanangu amefanya vizuri. Anaenda huko anakuta wameoga, asema nani kawaogesha? Dada. Oh, dada yenu kwa kweli ni mtu mzuri. Anaenda huko akikuta chakula kipo, nani kapika? Dada. Akiuliza huko mmekula, nani kawalisha? Dada. Hata akiambiwa dada amelala, anakuja kukuamsha ili akupe pongezi zako. Na akija wakati anakuja chumbani, wala hutasubiri aje akuguseguse. Kwa nini? Kwa sababu umeshasikia huko, umeshasikia maneno yake yanaongea. Kwa hiyo hofu yote imeshafanya nini? Imeshaondoka. Kwa hiyo unaamka na kuamka, mama, niko macho, sijalala, nilikuwa tu huko chumbani. Amen.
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 Amina.
Amen. Hiki ndicho anachotaka Bwana wetu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, hiki ndicho anachotaka Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anakuja kwa Petro aliyemuombea, anamkuta moja, ameacha kusudi. Pili, yuko uchi. Amen. Na tafsiri ya uchi tunaifahamu, si ndio? Kwamba inataka kuonyesha kwamba maisha ya Petro sasa ni maisha ya nini? Ya dhambi, maisha ya uovu. Maisha ya uovu. Na ndio maana anapojitupa kwenye maji, anapotoka pale, cha kwanza kabisa unaiona toba ya Petro. Anatubu, anajua nimefanya dhambi, nimekosea, nimekosea, nimetoka kwenye wajibu wangu, nimetoka kwenye wajibu wangu. Lakini tukishafikia kwenye hicho kiwango, hakuna kitu Mungu atatuficha. Mungu atatuweka wazi kila kitu. Mungu atatuambia kila kitu. Lakini tukishafika hapo, Mungu atatusaidia. Anaweza kuahirisha mambo mengi akaja maalum kwa ajili yako. Angalia kitabu cha Yohana sura ile ya 11. Kitabu cha Yohana sura ya 11. Tunajifunza hapo habari zinazohusiana na urafiki uliokuwepo kati ya Yesu na Lazaro pamoja na familia yake. Amen. Amen. Angalia kitabu cha Yohana sura ile ya 11. Yohana sura ile ya 11. Tusome mstari ule wa 3, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 9. Biblia inasema hivi: basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Tuseme wote, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Ongea basi kama mtu uliye hai.
Kwa nguvu, Bwana. Kwa nguvu, Bwana. Yeye umpendaye ni mgonjwa. Taarifa ya ugonjwa inaletwa kwa Yesu. Dada zake wametuma ujumbe, na huyu mjumbe anaambiwa ukifika mwambie Bwana yeye unayempenda ni mgonjwa, anaumwa. Yesu akaendelea kubaki kwenye mazingira yale yale, akaendelea kubaki kwenye mazingira yale yale na akatoa maelezo fulani kwa wanafunzi wake. Lakini ukija sasa kwenye mstari ule wa 9 na kuendelea, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Yudea, twendeni Yudea tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, mstari wa 11, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala. Rafiki yetu. Yesu anarudi kwenye hatari, anarudi kwenye hatari. Ndugu, wale ndugu, ujumbe umekuja, yeye umpendaye ni mgonjwa. Anaeleza pale kwamba nimepata taarifa kwamba ndugu yetu, rafiki yetu kipenzi ni mgonjwa, anaumwa, hali yake ni mbaya, lakini nafurahi kwa sababu sikuweko huko. Maelezo kadhaa. Baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Yudea. Watu wakasema, we, juzi tu watu wanataka kutoa roho, juzi tu watu wanataka kukuua, leo unarudi huko tena. Hatuungi mkono, hatuungi mkono. Mjadala ukazuka pale, wanaosema usiende mwalimu, usiende mwalimu, usiende mwalimu, usiende mwalimu, usiende. Yesu amekazania. Mmoja kati ya wanafunzi akasema, basi twendeni tukafe pamoja. Lakini nini kinamfanya Yesu aahirishe safari? Haahirishi tu safari kwa sababu tu kuna mtu fulani anaumwa. Haahirishi tu safari kwa sababu kuna mtu tu fulani ana tatizo. Yeye umpendaye. Piga kelele, yeye umpendaye. Piga kelele, yeye umpendaye. Piga kelele, yeye umpendaye. Daniel alipoomba siku 21, ameomba toka siku ya kwanza hajapewa majibu. Amekaa pale ameng'ang'ana, anaendelea kuomba. Majibu yanapokuja yana neno la kwanza naambiwa, Daniel upendwaye, Danieli upendwaye sana na Mungu, simama kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Amen. Ukifuatilia kile kisa, malaika wa kwanza ameleta majibu toka siku ya kwanza. Alipokuja akafika hapo juu kwenye anga la wakuu wa giza, wakuu wa Uajemi, hapo yanapokaa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na amekuweko hapo anapambana, anapigana. Malaika yule sasa ni malaika wa habari njema, hawezi mambo ya vita. Amen. Hawezi mambo ya vita. Mungu alipoangalia ule mchezo, akamwangalia na rafiki yake Daniel, akamtuma amiri jeshi mkuu. Haleluya. Akatuma Mikaeli mkuu wa hao wa mbele. Akaja na yule mleta taarifa anasema, nimemwacha Mikaeli huko anaendelea kuzichapa. Wakati anazipiga akaniambia, we vita huiwezi, huu nakutengenezea njia, pita, peleka majibu kwa Daniel. Anayeletewa majibu ni mtu apendwaye sana. Amen. Yesu anarudi, anakuja, anaahirisha safari, anarudi mahali ambapo alikuwa ametafutwa kuuawa, lakini anarudi kwa mtu ampendaye, rafiki yake, rafiki yake kipenzi. Anafika pale anakuta amelia, watu wanalia, watu wanaomboleza. Yesu anaenda pale anakuta ameshakaa kaburini. Wakati wengine wanasema ananuka, rafiki hasikiaje harufu kama huyu mtu ananuka. Amen. Nakumbuka mimi wakati fulani alifariki bibi yangu nikiwa mdogo sana. Alipofariki yule bibi nilikuwa nampenda. Na niko pale kwenye mazishi yake nikiwa bado ni kijana mdogo sana.
Nilichoweza kufanya ni kununua tu perfume ya shilingi 3,000 kwa ajili ya kumpulizia bibi kwa wakati ukiwa mdogo sana. Na nimekuja pale ni kijijini sasa huko, amekufa siku kadhaa, na wakati anakata roho amesema nisizikwe mpaka Josefu aje. Kwa hiyo ameanza na kuharibika bibi, ameanza na kunuka. Nimeenda na kale ka perfume, wamemweka kwenye jeneza pale nje, padri anasoma misa, mimi watu wanashika pua hivi, mimi sikuwa nasikia harufu kwa sababu nilimpenda, sikuwa naona kama bibi ananuka. Kwa hiyo wakati wengine wanashika pua, mimi moyo nasema bibi hapana, bibi haunuki, bibi haunuki. Nachukua kale ka perfume nampuliza, napuliza, nasema bibi haunuki, kwa sababu nilimpenda, alinipenda. Kwa hiyo Yesu anafika pale, watu wanasema ananuka, sasa ondoeni jiwe. Sitaki kusikia hiyo habari ya kwamba ananuka. Huyu ni rafiki yangu, ameanza lini kunuka? Amen. Amen. Nataka nikwambie, ukiwa rafiki wa Yesu kuna upendeleo kutoka mbinguni. Kuna upendeleo wa kipekee sana kutoka kwa Mungu ambao utakuja kwako. Mungu atajifunua kipekee sana. Hata kama kuna jeshi ambalo litakuwa limesimama, hata kama kuna wadui utakuwa umesimama, wewe usihangaike kupigana, wewe usihangaike kupambana, wewe usihangaike, wewe hangaika kuwa rafiki wa Yesu, hangaika kuwa na mahusiano na Yesu. Na ili Yesu awe rafiki yako, wewe tenda akuamuruyo, fanya akuamuruyo. Usiangalie wangapi wanafanya, wangapi hawafanyi. Wewe fanya, wewe fanya, wewe fanya, wewe fanya, wewe fanya, wewe fanya. Na ukishafanya mwambie Bwana nimefanya, Bwana nimefanya, Bwana nimefanya. Atajifunua kwako. Amen. Kwa sababu huja maalum kwa wale awapendao. Atakuja, atakuja, atakuja. Hata usiku wa manane ukimuita atakuja. Ukimwambia Yesu, najua unajua mimi ni rafiki yako, lakini hapa nilipo nipo katikati ya ngome za maadui, naomba uje unisaidie. Hapa nilipo nipo katikati ya jeshi, naonewa, naomba uje unisaidie. Ni wewe uliniita Bwana, ni wewe uliniokoa Bwana, ni wewe uliniambia nikutumaini wewe, ni wewe uliniambia nikutegemee wewe na kwamba hutaniacha. Na wewe mwenyewe unajua, mimi mwenyewe nimehakikisha kila kitu unachoniambia nafanya, kwa sababu wewe ni rafiki yako. Nataka tuombe maombi haya mafupi jioni ya leo. Mwambie Yesu, nataka kuwa rafiki yako.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Simama tu kwa miguu yako.